Taarifa nyingine zinaarifu kwamba wanahabari waliandamana hadi katika kituo cha polisi cha Kakamega mjini kushinikiza hatua kuchukuliwa dhidi ya afisa wa kaunti aliyemtishia maisha mwanahabari mwenzao. Inasemekana kwamba mwanahabari wa gazeti la People Daily Douglas Ndindi alikuwa amemtembelea afisa mkuu wa huduma za matibabu David Alila afisini kutafuta habari zaidi kuhusiana na kusitishwa kwa huduma za ambulensi kabla kudaiwa kufukuzwa nje ya afisi na kutishiwa maisha. Naibu kamanda wa polisi Benson Makori ameahidi kufuatilia kesi hiyo na kuchukua hatua za kisheria dhidi ya afisa huyo.
The biggest shock I got was that when he ushered me into the office, he started ranting at me. He never gave me time. It's like he was aware of what I wanted to ask, because I heard him mention, "You are coming here for the ambulance again, ambulance story." So he ranted at me. He questioned me if I was even aware that he was a political appointee of the governor of Kakamega. And so if I was there to justify that there was some negligence in the government, those are all that stuff. I kept my cool. But then he told me, "If you are man enough, you publish that story. We shall meet with you in the streets. Do you know me? I'm capable of killing. I'll kill you."
By tomorrow, we want to see action happening. We want to see the chief officer being called to record a statement to that effect. We want to see police swinging into action and delivering justice to us. Because this is not the first time we are facing this. We are coming out because it has become a normal occurrence.